Kule Kitale kumezoeleka kupandwa mahindi, lakini hivi sasa ambapo wananchi na wakulima wanajitayarisha kuvuna, wengi nafikiri masaibu ni yale yale kwamba hakuna soko, hakuna malipo, hawajalipwa bado mpaka hivi sasa. Shitiabai, najua huko karibu pembezoni tu mwa mamlaka inayohusika na masuala ya ununuzi wa nafaka na kadhalika, tueleze hisia ni zipi? Wapo wakulima wanapokea pesa zao ama la? Naam, Shitiabai, sijui kama unanipata na kuuliza kwamba wakulima katika kaunti hiyo ya Transnzoia wanalalamikia kutolipwa pesa zao licha ya waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa anayetokea sehemu hizo za kaunti ya Transnzoia kutoa ahadi hiyo. Je, sijui hali ni vipi? Najua umesimama karibu na bodi inayoshughulika na masuala ya ununuzi wa nafaka hapa nchini. Hali ni ipi?
Ama kwa hakika Nimrod, wakulima hii leo wamesikizana kukutana katika halmashauri hii ili kuhakikisha kwamba wanapata ripoti kuhusu malipo yao. Itakumbuka kwamba waziri wa ugatuzi Eugene Wamalwa, ambaye vile umesema anatoka katika eneo hili, aliweza kuhakikishia wakulima kwamba kuanzia Jumatatu wiki hii watakuwa wakipokea malipo yao ambao waliweza kuwasilisha mazao yao katika halmashauri ya nafaka na mazao. Pia Nimrod, wiki iliyopita niliweza kufanya kufuatilia swala hili ambapo tuliweza kuona wengi wa wakulima katika kaunti ya Transnzoia wako na mahindi katika store zao, na pia wakulima wameanza kuvuna. Kulingana na takwimu kutoka Wizara ya Kilimo inaonyesha kwamba mwaka uliopita wakulima walipata magunia milioni 5.5 na mwaka huu huenda magunia hayo yakasonga juu kidogo na kufikia magunia milioni 6. Hivyo basi asilimia kubwa ya wakulima huenda wakakosa soko ya mazao yao iwapo serikali haitaweka mikakati kuhakikisha kwamba wanapata soko na pia hali ya bei inainuliwa juu. Nitazungumza na baadhi ya wakulima ambao wamefika hapa ambao wanatuambia kwamba wametamaushwa na jinsi serikali haijawalipa fedha zao kuanzia Jumatatu ambapo waliweza kupatiwa hakikisho na serikali. Je, utuambie kucheleweshwa kwa malipo imeathiri vipi shughuli zako za kilimo? Tuambie majina.
Kwa majina naitwa Benson Giteru, ni mkulima kutoka Kwanza, kaunti hii hii ya Transnzoia. Kucheleweshwa kwa malipo imetuadhiri zaidi. Watoto wako nyumbani hawajaenda shuleni. Katika mashamba mahindi mengine tunayatoa tunapepeta, hakuna pahali pa kupeleka na kuweka, hata kulipa wafanyikazi imekuwa shida. Nakumbuka ya kwamba mbeleni mapema waziri wa kilimo Eugene Wamalwa alikuja hapa, waziri wa kilimo Mr. Kiunjuri alikuja hapa akatuhakikishia kwamba tutakuwa wakulima na tutalipwa mapato yetu. Hiyo ni mwezi wa pili. Baada ya hiyo mwezi tumekaa, wabunge wamekuja wakajadiliana. Eugene amekuja ametuambia tufanye photocopy ya mastakabadhi zetu, title na kila kitu, tukalete kwa Sirio, wanatufanya vetting. Tumeleta kwa Sirio hata na passport ya picha zetu. Baada ya hapo hakuna pesa. Juzi wakatuambia kuanzia Monday jana kuna pesa. Nimeshinda bank hakuna pesa. Sasa nimekuja hapa kuangalia ni kitu gani kinasababisha tusilipwe pesa zetu.
Wewe unadai halmashauri ya nafaka na mazao pesa ngapi na uliwasilisha magunia ngapi?
Mimi niliwasilisha magunia 20,000 ya mahindi na nadai hali mashauri ya nafaka milioni 3 kwa saa hizi. Na unajua pesa nyingi ziliingia kwa shamba, tukabaki empty, wanafunzi wako nyumbani. Sasa nimeshangaa, mimi tangu nianze ukulima, mimi sina kazi yoyote nimefanya tangu utoto wangu. Nilianza ukulima mwaka wa 90, mwaka wa 89 mpaka saa hizi tunaendelea na ukulima, lakini saa hizi tumerudi nyuma kabisa. Sasa saa hizi hatujui la kufanya, hatujui mbele, haturudi nyuma. Mahindi iko nje, hata tukienda muone mahindi iko nje, ingine hata wafanyikazi wameshindwa kulipa, watoto wako nyumbani. Tumedanganywa na shangaa sana. Hii ni serikali sambuli gani inadanganya mpaka wakulima wao? Nauliza tu swali, Mexico walipewa mahindi kwa deni wakai muda hiyo ama walilipa mapema? Kwa nini wanatumpa punishment kutoka mwezi wa pili mpaka saa hizi hatujui ona jambo kama hilo?
Ni kama vile ulivyosikia Nimrod, malilia wakulima katika kaunti ya Transnzoia wanasema iwapo serikali inatoa mahindi kutoka maeneo ya nje wanalipwa pesa kwa haraka, na iwapo pia wakulima wanawasilisha mahindi yao katika halmashauri ya nafaka na mazao fedha zao zinacheleweshwa. Hivyo basi pia wakulima wanaitaka serikali kuweka mikakati ya kuhakikisha kwamba wakulima wakiweza kuvuna mahindi yao na kuwasilisha kwa halmashauri ya nafaka na mazao wanapata Wanapata bei mzuri na pia wanapata malipo yao kwa wakati uliowekwa. Kutoka kwangu hapa mjini Kitale, kaunti ya Transnzoia, sina la ziada. Kwako Nimrod.